Hapa.
Oh, kameramani. Karibu. Muhaya TZ.
Za asubuhi.
Safi za kwako.
Nzuri.
Niambie.
Ndio nimekuja kusikiliza wito wako leo, nipigia simu nije hapa.
Okay, ndio ninaambia bei gani vile?
Nikwambia 170,000.
Jamani, Muhaya wewe, si unipunguzie mwenzio 150,000.
Ah, mama, nitakupunguziaje? Material yenyewe bei kubwa. Mimi naona kwa hiyo bei 170,000 ndio naona inanifaa.
Basi sawa. Nitakupa yote 170,000, ila naomba unitoree picha zinazong'aa. Shughuli yangu, yani kila tukio usiliache. Sawa? Watu wote wakiona hiyo CD yangu wajue kweli shughuli, kweli kuna Muhaya kafanya kazi.
Sawa mama.
Si unanielewa?
Okay, nimekuelewa mama yangu, sijali.
Sasa sikia, nitakupa 50,000. 120,000, shughuli yangu inapoisha nakumalizia.
Ah, mama, si ungenifanyia hata 70,000 mama yangu jamani.
Sawa, mimi na mambo mengi nitakumalizia, usijali. Yaani kimaliza shughuli tu mzigo wako wote. Nimejipanga.
Basi sawa.
Basi okay. Nitakupa 70,000. Sawa.
Sawa.
Baada ya shughuli mzigo wako tunaupata. Ondoa wasiwasi.
Sawa, mimi nakusubiri hapa.
Haya basi sawa. Ngoja nikakuletea.
Hapo mpenzi wangu.
Ah, safi baby, niambie.
Fresh. Sema leo?
Hmm?
Hapana. Leo kutakuwa na kitu cha ziada unafanya.
Kwa nini baby?
Naona leo kama mmemaliza ufundi.
Mm. Hujanizoea tu. Kuna nini kipya?
Kwa nini? Leo naona kama umekamia game.
Amna bwana, kawaida na ni wajibu wangu kufanyia hivyo baby.
Sawa, tunafanyaje?
Baby, hapa la kufanya mimi hata sielewi. Kama unavyojua huko kuna shughuli, afu shughuli yenyewe inayomhusu ni mkeo, alafu mimi sina hata hela.
Swala la hela usio na wasiwasi. Hela unataka kwa ajili ya nini? Mtunzo au kwa ajili ya sare?
Baby, sale tu. Hapana. Issue ni kwamba yule ni rafiki yangu, afu huwa tunasaidiana kwa mambo mengi. Kwa hiyo inabidi niende kwa ajili ya kutunza.
Najua.
Sale inaweza ikawa ni muhimu, lakini kuonekana lazima nifanye kitu.
Okay. Sawa, niachie mimi. Swala la wewe kutunza na swala la sare. Nitahakikisha unakata sare, unaenda kwenye shughuli na unatunza, uwafunike wote watakaohudhuria katika shughuli ya mtoto wangu.
Ndio maana nakupenda baby, asante. Asante baby, nashukuru.
Kuna kingine
Kingine bado nakuhitaji tu wewe.
kweli?
Mm?
Sawa, mimi nipo sana. Utanichoka wewe tu.
Karibu.
Mimi siende kwenye shughuli.
Mm. Hmm. Alafu ili iweje?
Tubaki hapo tu tunaendelea kuenjoy.
Oh, aha. Alafu nadhani utaonyesha picha gani kule? Hivi?
Picha gani?
Oh, aha. From nowhere eti baba shughuli hayupo. Alafu yule ni mtoto wako. Yule sio mtoto wa kambo, unajua ni mtoto wako eh?
Nafahamu.
Mhm.
Okay, basi haina shida. Nitahudhuria na nitakuwepo. Ila naomba usiniangushe.
Mm. Siwezi baby.
Nisipokuona kwenye shughuli hakika sitajisikia raha.
Kwenye shughuli nitakuja tena, nitakuwa pambe cause umeniwezesha baby.
Udogo.
Ndugu wangu.
Kwema.
Kwema ndugu yangu, karibu. Karibu ukae, tutatosha.
Ukisema utatosha. Tunakula tu tujue kushiba dada.
Hatari.
Vipi udugu wangu?
Safi ndugu yangu, niambie.
Za hapa.
Kama kawaida.
Shoga yangu nimechoka. Yaani nimeishiwa pozi. Hapo unavyoniona.
Nimevurugika balaa udugu wangu, huwezi kuamini.
Nini tena shoga yangu?
Hadi dakika hii mtunzo nilokuahidi ndio nataka kuja kukutunza mimi, sijaupata hadi dakika hii udugu wangu. Nimechoka. Ah.
Sasa udugu wangu nitafanyaje mie? Maana mwenzo ndo nimekutegemea udugu wangu na sina udugu zaidi yako ndugu yangu.
Nazalilika mimi ndugu yangu, nazalilika.
Eh?
Yaani kesho kila mtu ataka kuniona Pendo anakujaje.
Ndiyo.
Kesho kila mtu anataka kujua Pendo anatunza nini.
Kwanza ndo tutapojua udugu na kuwaje udugu.
Udugu nazalilika hapa hadi dakika hii sielewi. Apeche ya lolo.
Na huyu bwana anakuwa toka asubuhi kana kujipika zake simwele. Sijaonana naye hata machoni sijamtia.
Yaani navurugika shoga yangu hatari. Ndugu, kila ninapoingilia, kila ninapoenda, mia mia ninavyokuambia.
Apende.
Nikasema hapa nikija siku ya shughuli na wewe nitakuacha mdomo wazi, udugu atanitunza hapa, atanitunza hapa, atanitunza hapa. Unaona kimya, sijakutia roho juu ndugu yangu.
Shoga yangu umenipa pressure.
Ndio maana nimeona saizi nije mimi na wewe atuzuliani. Shughuli iache ipite dada, shughuli haziishi. Ikishaita kuja nyingine tutafanya jambo tunalo na tunatamba nalo. Asubuhi kweupe na taa ya Mungu niko hapa.
Shoga sawa. Ila ndo usije ukaniacha mwenzio. Maana niko mwenyewe. Huyu mwanamume toka asubuhi simuoni, kaenda kwenye pika pika zake. Ah, niambie.
Shoga yangu,
Mambo ya peke yangu nitayaweza mimi ndugu yangu?
asubuhi na taa ya Mungu niko hapa. Yaani kila kitu kesho mimi nasimamia. Jambo langu la kwako, la kwako langu.
Sawa udugu wangu.
Si unaelewa? Sijataka tu nikupe question kesho useme, hey, udugu wangu Pendo jamani.
Nakuelewa unachosema.
Utulia. Kaka utulia, shughuli haziishi. Ngoja ni mwai baby kwanza. Si unaelewa? Halo. Kaka utulia, naliwa penzi jipya dada.
Hata mimi naona shoga yangu.
Shoga yangu kwa heri.
Haya ndugu yangu, msalimie shemeji.
Usiwaze kesho jambo lele lele humu tu.
Shoga yangu nakutegemea wewe, usije ukaniangusha udugu wangu.
Kuangushaje shoga yangu?
Eh?
Niko right.
Haya shoga yangu. Haya poa. Mbona tena mwenzangu kantia heka heka jamani saa hizi tena jamani, nilikuwa nategemea jamani, tena mambo yamekuwa hivi.
We Mariamu we. Haya, kiuno kama nyigu, wapi unakoenda?
Bibi, sinaenda hapo tu kwenye ngoma.
Kwenye ngoma umealikwa ya ndugu yako, inakuhusu.
Majirani zetu tunakaa nao. Sasa bibi, mimi nikienda kwenye ngoma kuna tatizo gani?
Majirani wewe ndio unayewajua majirani, sio mimi eh. We nani? We mbona chizi sana we? Rudi hapa, baada ya kukaa hapo unisaidie mimi natonga kisamvu na kuna kazi chungu zima za kupika. We miguu mirefu kama nguchilo unaenda kwenye ngoma. Ngoma ya shangazi yako hiyo.
Bwana bibi, sikia. Mimi naenda tu hapo mara moja, nakuja sasa hivi, nakuja bibi, msikie.
Unaenda mara moja eh.
Nakuja sasa hivi.
Wewe mtoto wewe ulokauka kama ite lutoa sumu leo usirudi hapa.
Shoga zangu. Yaani hapa unavyoona hapo kwa Mama Chiku ana jambo lake. Si unajua tena mwanae Chiku leo anatoka?
Ehe, shoga yangu.
Leo ameita Kigoma ninavyokuambia hapa.
Usiniambie shoga yangu. Yeah. Hey, sijasikia. Kumbe ndio wewe udugu wangu.
Subirini kwanza. Hiyo ngoma inaanza saa ngapi?
Muda huu nimeliacha goma linapigwa huku watu wamejaa shazi, nakwambia udugu wangu.
Maana tusije tukawa tunaongea hapa kumbe kitu kishaanza.
Yaani twende udugu wangu.
Shoga yangu twendeni tukaangalie. Twende.